Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min an-ni'ma, thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Amma ba'd, ndugu zangu wa darsa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na somo letu lilipoishia wiki iliyopita katika Surat Nnaziat sura ya 79, ambao darasa letu likatika. Kuna baadhi ya maelezo yalikatika kutokana na ikhtilafu ya kimitambo, lakini leo inshallah tutarejea kidogo aya ya 6 kisha tutaendelea mpaka aya ya 13. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuapia malaika akisema Mwenyezi Mungu akiapia kitu basi jambo anakuja kuliongelea mbele yake ni zito. Allah subhanahu wa ta'ala asema yauma tarjufu rajifa, siku litakapopulizwa baragumu. Anasema nafkhatul maut, nafkhatul ula hiyo, likipulizwa hilo kila kilichokuwa hai kinakufa, kila kilichokuwa hai kinakufa. Kuna mambo tutokea hapo katikati tutakuja kuelezea katika aya zingine. Tatba'uha radifa, hiyo rajifa itafatiwa na radifa. Hii radifa ni nafkhatul ba'th. Huu ni mpulizo sasa kwa ajili ya kuvileta hai tena kila vilivyokufa. Hii tutakumbuka katika aya 18 Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, kwamba siku itakapopulizwa baragumu ni nafkhatul ba'th, baragumu la kufua hili, mtatuijia makundi kwa makundi. Baada ya kuona hali itakavyokuwa siku hiyo, misukosuko yake, mitikisiko yake, Allah anasema qulubu yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo zitakuwa ni zenye hofu, kama anavyotafsiri Ibn Abbas, Allah mwenye radhi, yani khaifa, kutokana na ile hauli ya siku ya Kiyama, kutokana na vitisho na mtikisiko, ni hali ambayo mwanadamu hajazoea kuiona. Absaruha khashia, macho yatakuwa dhalili, munkasira min alfaza, macho yamevunjika kwa ajili ya fadhaa, yamelegea kwa ajili ya fadhaa siku hiyo. Yaqulun, makafiri na wanaopinga kunako ufufuo wanasema a inna lamarduduna fil hafira, hivi kweli sisi tutarejeshwa katika hali yetu ya kwanza? Yani hiyo ndio wanavyoongea, walivyokuwa wanaongea na mpaka sasa wanaongea wanaopinga ufufuo, kwamba inawezekana vipi mtu akifa atarudishwa tena kuwa hai kama alivyokuwa mwanzo, ila alhayati alula. Aidha kunna idhaman nakhira, pindi tutakapokuwa sisi ni mifupa iliyokuwa baliyan mutafattita, yani tumeshakufa, mifupa imeshasagika, imekuwa tena haina faida, imesambuka sambuka, turejea tena kama tulivyokuwa mwanzo. Kisha wanasema kwa istihza, qalu tilka idhan karatun khasira, ikiwa itakuwa hivyo basi huu utakuwa ni mrejesho wa hasara, kama tukifa tukasagika kisha tena tukarudi kuwa hai. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawahakikishia kwamba ni kitu kidogo sana, ikiwa yeye Allah ndo amefanya kila kilichopo kipo, basi huyo huyo anaweza akakirudisha tena, bali kukirejesha ni wepesi zaidi kuliko kukileta. Allah anasema fa innama hiya zajratun wahida, kama hawajui basi huo ni mpulizo mmoja tu, ay sayhatun wahida, huo ni mpulizo mmoja tu, nafkhatul ba'th. Fa idha hum bisahira, ghafla wanajikuta wako katika uso wa ardhi. Yani baada ya kupuliza baragumu la pili tu, fa idha hum bisahira, wajikuta wapo juu ya uso wa ardhi. Hapa Allah anaongea na wale wanaopinga kuna ufufuo. Lakini tukiangalia sura zingine ambazo zinafanana hizi kielezea kuna tukio hilo, katika sura Isra aya 52 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuiteni na mtamuitika tena kwa kumshukuru na kumtukuza.
Watadhunnuna in labithtum illa qalila, na mtadhani kana kwamba hamkukaa sana makaburini isipokuwa ni muda mchache sana. Fikiria babu mza babu yako mza babu yako watano wa sita mpaka 10 mpaka 100 huko, wana miaka mingapi hapo kaburini? Basi nawe utafikia hivyo hivyo, itafikia hatua kizazi wala hakikujui, lakini ukitolewa siku hiyo utaona kana kwamba ulizikwa jana. Na katika sura nyingine, Sura Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 50 atahadithia akisema, wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, na haikuwa amri yetu siku hiyo isipokuwa ni moja tu, ni kama kupepesa jicho, yani unapofumba pap pap imetokea, wala sio jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwenye Nahl Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama amru saa, na haikuwa jambo la kiyama kutokea kwake illa kalamhi albasar, isipokuwa ni kama kupepesa jicho, au huwa aqrab, au ni karibu ya hapo. Yani hata kupepesa jicho ni mbali sana, yenyewe ni karibu ya hapo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo dogo sana. Innama hiya zajratun wahida, hakika yake huo ni mpulizo mmoja tu wa kufufuliwa. Fa idha hum bisahira, ghafla wao watajikuta wako katika uso wa ardhi. Ardhi ipi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah tabaraka katika sura Ibrahim aya 48, yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo itabadilishwa ardhi, sio hii, utakuta ardhi ingine. Was-samawati, na mbingu sio hii, utakuta mbingu ingine. Wabarazu lillah, na watahudhuria wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alwahidul qahhar, mmoja pekee mwenye kutweza nguvu. Kwa maana siku hiyo kila mtu anakuja dhalili mbele ya Allah, hakuna mtu kwamba huyu ni mbabe wa dunia, hakuna, wote wako mbele ya alwahidul qahhar. Na hii qahhar imekuja hapa mahala pake hasa kwa sababu hakuna atakayefungua mdomo wake siku hiyo kuonyesha kwamba yeye alikuwa nani duniani. Kwa ardhi itabadilishwa, sio hii unayoiona, na mbingu itabadilishwa, sio hii unayoiona. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anatuelezea, inawezekana ukajiuliza siku hiyo kutakuwa na milima, kutakuwa na mabonde. Allah anasema wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza Muhammad kunako milima, faqul, sema uambie, yansifuha rabbi nasfa, Allah Mola wako ataivuruga vuruga hiyo milima ambayo wao wanaona kwamba ni kitu cha ajabu sana. Fayadharuha qa'an safsafa, Allah ataiacha ikiwa ni tambarare iliyokuwa yenye uwanda uliokuwa sawa, kuna mlima. La tara fiha iwajan wala amta, hautuona bonde wala mwinuko, hakuna, safi kabisa. Taha hiyo aya 104 mpaka 106. Na katika Sura Al-Kahfi aya 47 Allah anasema wa yawma nusayiru aljibal, na siku tutakayoiondoa milima pale ilipo, wataral ardha bariza, na utaona ardhi iko wazi kabisa. Kwa hivi ni vitu ambavyo tumevizoea kuviona, milima, mabonde, miti, lakini Allah anatuambia siku hiyo hakuna kitu kama hivyo. Yansifuha rabbi nasfa, Allah anavuruga vuruga, anaondoa. Fayadharuha qa'an safsafa, inakuwa ni tambarare iliyokuwa safi iliyonyooka. Fa innama hiya zajratun wahida, hakika huo ni mpulizo mmoja kabisa. Idha hum bisahira, ghafla wanajikuta wapo katika uso wa ardhi. Ndugu zangu, siku ya leo tuishie hapa insha Allah, tuishie hapa. Tukija tukiwa hai katika darasa lijalo, tutaongelea kunako kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam na Firaun kwa ufupi kama kilivyoelezwa katika sura hii, na nadhani tutapata istifada nyingi sana katika kufanyia kazi maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme tu kwamba ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilipokosea, nilipoteleza, ni udhaifu wa binadamu, ni sheitani, lakini nilipopatia ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.